Wengine wawili kutoka nje ya Tanzania, kutoka nje ya Afrika Mashariki, ni ndani ndani huko Afrika Magharibi, wanakuja wawili. Na waibia siri, mmoja ni beki wa kushoto, mwingine ni striker. Funga huyo. Huyo bwana anakuja kuongeza nguvu pale kwa Dube na kwa Idris Ilunga Mbombo. Tunahitaji kuwa na variety kwa sababu Dube na Mbombo wanaweza kutufikisha nchi ya ahadi na wamethibitisha hilo from last season, ijapokuwa hatukuwa na rani nzuri kwenye raundi ya pili, lakini tumecheza fainali ya kombe la shirikisho na udogo wetu na uchanga wetu. Tumemaliza nafasi ya tatu ligi kuu ambayo tuna uhakika tulikuwa tunastahili kumaliza nafasi ya juu zaidi ya hiyo. Ni bahati mbaya tu kuteleza kwetu kwenye raundi ya pili, hususan kwenye mechi za away. Kwa hiyo tuna wachezaji wengine wawili tunawategemea baada ya wachezaji wawili ambao tumeshawatambulisha. Wa kwanza ni Jibril Sila ambaye anajiunga na sisi kutoka Raja Casablanca, lakini wa pili ni Faisal Salum ambaye ndiye mchezaji mzawa pekee anayeingia kwenye kikosi chetu kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Baada ya hapo tutaingiza hao wengine wawili ili wakamilike wachezaji wanne. Namba kwa uhakika na wathibitishia mimi, Azam Football Club msimu huu itasajili wachezaji wanne tu kwa matakwa ya mwalimu ambaye amekuwa na sisi kwa muda mrefu, na ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anatamani kuona mwalimu anafanya suggestion ambayo sisi tunaweza kuifanyia kazi na ikatupa impact.
Hashim, Kariakoo kuna mapacha wawili. Msimbazi walisema umeme utakatika. Jangwani walisema hii namba 6 haishikiki. Hiki chuma kinachokuja kutoka Chamazi kitakuwa ni cha namna gani?
Umeme ukikatika hicho chuma, wakikata umeme Msimbazi kinarudisha. Sawa? Na hiyo shilingi 6 walosema kwamba patatikisika, bado hawajaiona namba 10 ya Chamazi. Waione kwanza namba 10 ya Chamazi, alafu ndo tukubaliana. Lakini tumekubaliana hao wachezaji wawili wanaokuja, mastriker na mabeki wa timu pinzani waanze kujifunza lugha za kigeni mapema. Mabwana wanaongea Kifaransa na kikwao tu. Mimi mwenyewe nawaza tuta communicate vipi. Lugha wanayojua wao ambayo ni tofauti na tunaijua sisi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo tusubirie tuone kwamba itakuwa vipi, lakini wakikata umeme tutarudisha hiyo namba 6 yao, subiri waone kwanza namba 10.
Wakati mnaendelea kudondosha vyuma, kuna watu wanagombaniana kuagana, kumwaga mchezaji, wanavutana. Nyie mnaendelea kwenye chumba chenu kumwaga silaha zenu. Inakufurahisha kwa namna gani ukiona watu wanaendelea kugombana kumwaga mchezaji?
Sisi tunafurahi kuona tunasajili wengine wanazurura. Sisi tunafurahi sana. Faida tuliokuwa nayo. Unajua kuna watu wanaweza kadhani labda pengine Azam Football Club mbona kama hawako serious hivi? Mbona kama wanafanya tu usajili? Mbona kama wanaacha tu wachezaji? Kocha wetu yuko hapa mechi 8 kabla ya ligi kumalizika, Yusuf Dabo. Akaondoka, akarudi tena, tukamtambulisha. Kutoka hapo amekuwa akisafiri na timu, mechi ambazo zimekuwa zikichezwa hapa Dar es Salaam amekuwa sambamba na timu. Fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imepigwa hapa nilikuwa naye mimi uwanjani kwenye mchezo ule. Ni mtu ambaye anajaribu kusoma alama za nyakati, anakutana na nani, anatamani nini, mchezaji huyu aende, huyu abaki. Kwa hiyo ni kocha ambaye ametoa ushauri kwamba watu sibaki nao, alikuwepo kwenye sehemu ya maamuzi na hawa tuwalete. Sasa huyo mtu ni jua kali, kiboko ya nguo mbichi. Huyo hafai.
Hashim, kambi ya msimu huu ni Tunisia.
Tunisia hapo baba.
Kama nitakuwa sijakosea ni kwa mara ya kwanza inakuwa Tunisia. Kama nitakuwa sijakosea, hii ina tafsiri nini kuelekea msimu ujao?
Tafsiri yake ni kubwa kwa sababu sisi ni timu kubwa obvious, na tumedhamiria kufanya vizuri kimataifa msimu ujao, na ndio maana tumeanza kwanza kuboresha kikosi na wachezaji ambao wamekuja ni maeneo specific na kile ambacho mwalimu alikiona kina mapungufu. Lakini kutoka hapo mawazo ya kwenda Ubelgiji, Hispania ama Norway yamefia njiani, ukiwa ni ushauri wa mwalimu. Hapa ndo kuna mantiki ya sisi kuahirisha kambi Ulaya sasa. Tunaweza kukaa kambi Ulaya. Unacheka nini? Tunaweza kukaa kambi Ulaya nchi yoyote unayotaka wewe, hata miezi 3. Sisi tunaweza. Na ndo sifa ya Azam Football Club. Tunaweza kununua na timu nyingine hapa tukaita Azam Queen, Azam Princess na wakacheza ligi kuu ya wanaume. Hicho kitu tunaweza. Lakini ambacho tunakifanya ni kwamba kocha ametamani tufanye kambi ya muda mrefu nje ya hali ya hewa ambayo tumeizoea hapa Dar es Salaam, lakini liwe ni eneo ambalo kidogo linafanana hali ya hewa na kwetu. Kwa hiyo Tunisia ni Afrika ambako kuna baadhi ya timu tunategemea kukutana nazo pengine kwenye hiyo michuano ambayo inakuja ya kimataifa. Tuna imani kwamba itakuwa ni kipimo kizuri mapema, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo tunatazama kucheza nazo mechi za kirafiki ni Esperance de Tunis. Sasa ukiwaangalia timu kama ile kwa hadhi ambayo wanacheza wao, wataanza klabu bingwa, na sisi aina ya timu ambazo tunaweza kukutana nazo Confederation Cup ya Afrika ni usawa ule ule.
Na kwa sababu tumedhamiria kucheza angalau 16 bora au twende 8 bora msimu ujao kama main target, au mengine tumwachie Mungu. Yaani kusogea nusu, robo au kucheza finali itakuwa ni jaala ya Mungu. Lakini tumedhamiria wakati huu kucheza hatua ya makundi, na tutoke makundi twende 16 bora tukauane nayo huko. Tuna imani tunakoenda Tunisia tutapata timu nyingi ambazo zina hadhi ya hiyo michuano. Tutapata muda wa kucheza mechi za kirafiki ambazo zinakadiriwa kuwa 4. Tuna imani kwamba itakuwa ni kipimo sahihi kwetu kwa sababu ya hali ya hewa na nature ya timu ambazo tunatarajia kukutana nazo.
Hivyo tumepiga story na afisa habari wa bodi ya ligi, ametuhakikishia ngao ya jamii ni timu 4: Simba, Yanga, Azam, Singida. Na kuna uwezekano kwamba Azam akaanza na Simba Sports. Mkaishia pale pale Mtwara, mliishia Mtwara. Sasa sijui mtaendelea. Umepokeaje timu 4 kwenye ngao ya jamii?
Kwanza nimefurahi fununu hizo za kukutana na Simba tena, nitawapiga. Yaani Simba siwaachi kwa sababu Dube yupo, Mbombo yupo, Kipre kabaki, Lusajo yupo, Amua kaongeza mkataba, Sebo yumo, mbavu ya kushoto hapa anakuja mtu mpya hatari. Juu pale kuna Faila Sufei Toto. Sasa hivi tunapiga tena beauty beauty. Kwa hiyo Simba waje hata kesho. Yaani kama tunaanza nao sisi watupe mapema tumalizane nao kabla ya shughuli zingine. Lakini kwa upande mwingine kuna mechi zingine ambazo tunasubiria za ngao ya jamii. Kuhusu kuicheza kwa mfumo kama wa ligi, tuna imani kwamba itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu itakuwa inafungua pengine labda ushindani zaidi kwa hizi timu. Isionekane kwamba tayari mechi moja imeisha imeenda. Nafikiri mamlaka za soka zinajua kwa nini zimeweka kwenye mfumo wa ligi, na sisi tunawaunga mkono kwa sababu tunataka kuchimba, tutaanza nao, lakini tunachoomba ni kwamba tunaomba tuwaishiwe. Kama ni Simba tunaomba waje mapema.
Hashim, pamoja na usajili mkubwa wanaofanya Azam, pamoja na kila kitu wanachokifanya Azam, kazi yao ni kuwafunga Simba tu. Ukisikia kauli ya namna hii inawatia hasira kiasi gani nyinyi?
Hii kauli kwanza, kama kuna mtu anaipenda pale klabuni kwetu ni aliyekuwa kocha wetu msaidizi Gray Morris. Morris anapenda sana kusikia kwamba sisi tunaifanyia mazoezi Simba peke yake. Lakini pia Dube anaumia. Mabeki wetu wamekuwa ni watu ambao wanasoma sana alama za nyakati. Tunaambiwa hivyo kwa sababu inawezekana hatujapata matokeo mazuri recently dhidi ya watani wao. Hao watu wawili wanaoneana wivu kwamba nikipigwa mimi, kwa nini mwenzangu kapigwa, mimi nimeachwa. Ndio maneno yanapokuja hapo. Kwa hiyo Simba alifungwa, hakuumia. Mwenzie kaja akashinda akapata goli moja la mganga, leleweke limetoka wapi? Anaumia kwamba kwa nini naye hatukumfanyia kama tulivyomfanyia mwenzie. Kwangu mimi ni kauli za mpira tu, nazichukua kama kauli za kishabiki za watu walizokuwa nazo. Mwisho wa siku mpira wetu ndio ulivyo. Lakini kuna siku wataingia kwenye mfumo alafu watakutana nayo.
Hata Azam isajili kwa namna gani hawawezi kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga.
Tutaona msimu ujao. Mimi napenda hivyo vitu. Na ndio maana umeniona recently tumekuwa tukitambulisha wachezaji wetu, watu wana mock. Naona mnaimarisha nafasi yenu ya tatu, mimi sijali. Mimi sijali. Ninachojua ni kwamba ligi inaanza mapema mwezi wa 8 jioni au wa 9 mwanzoni. Nafikiri kwenye mwezi wa 8 katikati hapa kwenda jioni hapa ligi inarudi. Tutaonyeshana tu. Mbona rahisi? Subra khairi min Allah na inna Allaha masabirin.
Jambo, neno lolote kwa mashabiki wa Azam?
Mashabiki wetu wa Azam Football Club sisi tunawapenda sana, ni watu ambao wamekuwa na sisi loyo mpaka leo wanatusupport, maana yake wana imani na timu yao. Na nawahakikishia hakuna mtu aliyepanda imani akavuna dhambi, hajawahi kutokea. Mtu yote mwenye imani na subra, mambo mazuri yanakuja. Kama tumewahi kutoa ubingwa wa nchi hii bila kupoteza mechi yoyote, ubingwa wetu unakuja siku yoyote kwa namna yoyote.
Hashimu, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.